Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV, tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni ofisa habari wa Wekundu Msimbazi Simba amesema kuwa hakuna namna ya kufanya zaidi ya kutimiza ahadi ambayo alitoa kwa shabiki wa Yanga Omar Haji Mpili maarufu kama Mzee Mpili baada ya kuahidi kumpa shilingi milioni 1 ikiwa Yanga ingeshinda mbele ya Wekundu Msimbazi Simba. Sasa Haji Sunday Manara amekwisha kumpatia hiyo fedha Mzee Mpili huyo baada ya kilichotokea ubao uwanja Mkapa. Dakika 90 ulisoma Simba 0 huku Young Africa ikisoma 1, jambo ambalo lilimfanya Mzee Mpili kuomba apewe pesa yake kwa kuwa hakuomba, ila Manara yeye mwenyewe alisema kuwa atampa. Jana Julai 7, Manara alitimiza ahadi hiyo kwa kumpa Mzee Mpili milioni 1 pamoja na maziwa, tukio ambalo lilikuwa mubashara kupitia mitandao yake ya kijamii na kwenye channel yake Manara TV kwenye YouTube. Ameipandisha kazi hiyo kwa kuonesha kwamba ametimiza kile ambacho amekwisha kukisema na kukiahidi mbele ya Mzee Mpili kwa kumpa shilingi milioni 1. Manara amesema kuwa mpira sio uadui bali ni urafiki, na mambo ambayo huwa yanatokea nje ya uwanja hasa wanapokutana watani wa jadi ni furaha tupu. Ni imani kwamba mpira sio uadui ila ni burudani, kwa kuwa niliahidi basi lazima nitimize. Kwa hili hakika Mzee Mpili Kigoma utakwenda tena ndege, nitaongea na viongozi wa Yanga, kwani kwa hamasa ambayo umefanya ustahili kupanda daladala kuelekea katika mchezo huo ambao ni fainali ya kombe la shirikisho ambapo watacheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa tarehe 25 Julai, kwa kujua ni nani ataibuka kidedea katika fainali hiyo. Kwa upande wake Mzee Mpili aliweka wazi kwamba mpira sio uadui, huku akimwombea heri Manara na familia yake wapate baraka kwa Mungu kuhusiana na hichi ambacho wamekwisha kukifanya na kutimiza ahadi ambayo wamekwisha kuahidi. Waislamu wanasema ukiweka ahadi lazima uitimize, usipoitimiza hapa ahera basi waweza kuulizwa kwa nini hukutimiza ahadi yako. Na hichi ndicho ambacho kimemfanya Haji Sunday Manara kutimiza ahadi yake ya kumkabidhi Mzee Mpili shilingi milioni 1 ambayo alikwisha kumwahidi, na sasa hamna buguza yoyote. Lakini kingine ambacho ameweza kukiweka wazi, Young Africa wanapaswa kumkodishia ndege Mzee Mpili kwa kutokana na promotion au hichi anachokifanya kwa ajili ya kufanya Young Africa wapate mashabiki wengi katika fainali ya kombe la shirikisho pale Kigoma. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutausoma muda wote wakati wote. Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani.